Mume wangu, binti yetu anakaribia kwenda kuanza maisha yake mapya. Muda si mrefu tunatarajia kupata wajukuu.
Na iwe hivyo, kwa maana kwa umri aliokuwa nao sasa anastahili naye kuwa na familia yake, ila tumuombe sana Mungu, kwa maana vijana siku hizi wana mambo mengi. Hey.
Mi naamini mambo yote yataenda sawa tu. Tuombe Mungu. Mwanangu, unaenda kuanza maisha ya familia muda sio mrefu. Cha kuzingatia Shakira mwanangu, maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Usione mimi na babako tumedumu muda mrefu ukadhani hatugombani. Hata hivyo vikombe kabatini vinagombana mwanangu. Ila ninachoomba ni uvumilivu na heshima ndio iwe silaha yako. Nitatamani sana ufike pale tulipo sisi.
Mama, nafurahi sana kusikia maneno yako mazuri mama, maneno yenye busara, maneno yenye hekima, maneno ambayo yanaufanya moyo wangu kuwa na furaha. Na nakuelewa sana mama, yaani nakuahidi tu nitafuata kila ambacho umeniambia, nitafuata kila njia ambazo umenielekeza mimi nipite, nitafuata kila ambacho umeniambia na nitajitahidi kufanya ndoa yangu isimame. Nitafanya ndoa yangu iwe kwenye msimamo unaoeleweka pale itakapofanyika.
Nitafurahi sana kama ikiwa hivyo, binti yangu mrembo. Karibu kwenye ulimwengu wetu.
Asante ma.
Samahani sana mzee wangu, nimekuja hapa nahitaji tuzungumze mambo ambayo japo si tamaduni zetu za Kiafrika kijana kuzungumza mambo yako mzee, lakini ukiona mpaka nahitaji kuzungumza haya maneno ujue yamenifika hapa, yamenichoma. Baba, samahani sana, niko tayari kufanya kitu chochote ili nimuoe mwanao. Tulipanga nije kujitambulisha vizuri tu, lakini ghafla alinigeuka. Nampenda sana Shakira, naomba ongee naye babangu. Niko tayari kutoa mahari hata sasa hivi.
Kijana, hongera sana. Hongera sana kijana. Wewe ni jasiri sana. Tena unaweza ukamkabili simba na ukamuua. Ni vijana wachache sana wenye ujasiri kama wako. Eh? Nashukuru umeeleza hisia zako na Shakira yupo. Ni kijana mwenzako, eh? Na ni kwamba baada ya kukusikiliza nitazungumza naye. Baada ya kuzungumza naye majibu atakayonipa nitakueleza.
Da, aisee. Lakini mimi mzee hakuna chochote ambacho nilichomkosea. Hakuna.
Unaonekana kwamba una uadilifu wa kutosha.
Hutaki mchezo mchezo huu kama unaofanya vijana wengine. Unataka kwenda katika njia inayonyooka na ndio sawa. Ombi lako nimelikubali, nitalifanyia kazi, ila kuhusiana na masuala ya majibu, amejibu nini, hayo sasa ndio nitakueleza baada ya kuzungumza naye.
Asante sana.
Ujue unanishangaza sana kijana. Kama wanawake mbona wapo wengi? Kwani unamng'ang'ania Shakila? Si utafute wanawake wengine? Utamuoaje mtu ambaye hakutaki jamani?
Wewe mama Shakila wewe. Shakila ni mwanamke anayejua kubembeleza hata kama huna hela ukajiona tajiri. Shakila ni mwanamke anayenyenyekea. Shakila anajua kumsapoti mwanaume masaa yote 24. Pia Shakila akikosea anajua namna gani aombe msamaha. Yaani Shakila yuko vizuri kila idara. Shakila ana kila sifa ya kuolewa. Mama, nakuomba sana, ongea na Shakila basi akwambie wapi nimekosea.
Mimi nitajaribu kuongea naye ili aweze kukubali umuoe. Maana naona unampenda sana binti yangu na umekuwa mwazi sana kwangu.
Nitashukuru sana. Siko tayari kumkosa Shakila.
Kama bomu ikilipuka
Kiukweli rafiki yangu una bahati sana kumpata mwanaume wa vile, eti hataki mgusane mpaka mfunge ndoa. Kiukweli mpaka nakuonea wivu.
Ni sawa, lakini kumbuka na mimi ni binadamu. Kuna muda ninakuwa na hisia, na sio kwamba sijawahi kufanya. Kuna muda lazima nichangamshe mwili. Nataka mimi yani nikae na msongo wa mawazo kama niko single wakati nina mtu. Haya.
Yaani Shakila, akili zako zinakutosha mwenyewe.
Na amezitosha tu dada. Yaani huwezi kuamini mpaka natamani kutumia nguvu nikiwa na Jason.
Vumilia, mambo mazuri hayataki haraka. Mwenzio ana malengo na wewe, pengine hataki watoto wa nje ya ndoa.
Hai. Yaani mwenzangu yule, mimi naona atakuwa ni malaika kwa dunia hii ya leo. Unamtoa wapi mwanaume kama yule? Yaani kwamba eti mpaka mfunge ndoa wapi? Yaani yule mimi naona kama yaani yule malaika hatumia mwili wa binadamu.
hata Mwenyezi ni Mungu, ila kuna wampao machungu, yeah.
Shakila, hivi unadhani mimi sina hisia na wewe? Na hisia na wewe pia, nina hamu sana na wewe, ila naheshimu hisia zako pia na kuheshimu wewe mwenyewe. Siwezi nikafanya tendo la ndoa kabla tujaingia kwenye ndoa. Nakupenda sana Shakila.
Jason, kwa nini unaninyanyasa lakini? Mimi mbona nimeshakuwa tayari na nimekubali wewe kuwa mwanaume wangu sahihi. Nimeridhia kabisa wewe kuja kuwa mume wangu. Shida iko wapi? Mambo mengine yaendelee. Jason. Jason. Usiwe hivyo bwana. Usiwe hivyo bwana Jason. Sawa, usiwe hivyo bwana.
Shakila, naomba uvumilie.
Ah, mimi sitaki bwana.
Naomba uvumilie Shakila. Hivi wewe ni mwanamke gani usiokuwa mwelewa? Unahisi kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ndio unaonyesha kuwa unanipenda au unaniheshimu? Sio hivyo Shakila. Sawa, naheshimu hisia zako, pia nakupenda sana. Naomba nivumilie mpaka siku ya ndoa.
Nilijua tu.
Na ndio maana nilikwambia wewe sio mzima. Una tatizo kwenye mwili wako.
Umenifunika upendo kwingine kabisa sioni, wale wa barabarani napita dharani, na hata yao maneno hayapiti kisikioni, mani mebaini kwako mifarafarani. O mahabuba, ili sikio la kufa taja kumbuka, ukukuzama kwa pupa, hata mama rinusa mengine ya ndumba.